Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Ndugu wapendwa katika Kristo, na wakaribisheni katika tafakari ya leo Jumamosi, katika juma la tatu la Pasaka. Somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 31 hadi 42 na Injili kutoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 60 hadi 69. Ndugu wapendwa, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kanisa linaendelea kujengwa na kukua katika kumcha Bwana. Kwa msaada wa huyu huyu Roho, mitume wakiongozwa na Petro wanazunguka sehemu mbalimbali wakiwaponya watu. Ni vizuri kuiangalia imani ya mitume katika Kristo. Kwa imani kubwa, Petro anamwamuru Ainea aliyekuwa amepooza kwa miaka 8 asimame, naye anasimama. Kwa imani pia Petro anapiga magoti, anasali na kumwamuru mfu Tabitha kuamka, naye anaamka na kuketi. Matukio haya yanawafanya wengi kumwamini Bwana. Ni mfano kwetu wa nguvu ya imani tuliyo nayo kama Wakristo, kwamba hata chembechembe ndogo tu ya imani inamkaribisha Roho Mtakatifu kufanya kazi yake katika maisha yetu. Kwa imani, maneno yetu yanapata nguvu katika Kristo. Ni kwa msingi wa imani hii Petro anamuuliza Yesu, Bwana, twende kwa nani? Wewe una uzima wa milele. Katika Injili, wafuasi wengine wanaona ugumu sana wa kumwamini ayasemayo na hata kuyatenda Kristo. Wana mashaka na maneno ya Kristo, kwani tunakumbuka kwamba Kristo katika wiki hii ameendelea kuwahubiria watu akisisitiza kwamba yeye ndiye mkate wa uzima, aulaye mwili wake hata kufa bali ataishi. Kwa hivyo watu wanaulizana, itakuwaje kwamba wewe sisi tuule mwili wako? Imani yetu ni zawadi tunayoipokea kutoka kwa Mungu mwenyewe, lakini daima tuna uhuru wa kuandamana na Kristo au kuchagua njia nyingine. Imani daima inatuongoza kwa Kristo, na tukiwa naye tunayaona matunda mema ambayo ni ishara ya uzima timilifu katika maisha yetu. Lakini tukirudi nyuma, tukiyumbayumba katika imani, basi bila shaka tutapata matatizo. Bwana, twende kwa nani? Ni swali linalomfanya Kristo kuwa tegemeo letu, kuwa bila yeye sisi hatuwezi. Wakati tunajaribu kumwacha Kristo, kila kitu kinaanza kuporomoka. Unajaribu kila kitu, unapata kuwa mambo yote hayaendi, na tunaanza kufikiria kuwa tumelaaniwa. Kumbe tunapofikia hapo, twende wapi? Basi twende kwa Kristo, turudi kwake, yeye aliye nguvu yetu ya kweli, ili naye aendelee kutuimarisha katika yote ambayo tunayatenda. Na tukiwa naye, tukitembea na Kristo, hakuna jambo lolote ambalo litaharibika, kwani Kristo ambaye kwake maneno yake ni uzima wa milele, yeye ataendelea kutuongoza na kutujalia maisha yaliyotimilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.